Alexander TV for professional update.
Bana, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Alexander TV Online? Hii hapa ni Alexander tena. Huyu hapa ni Alex Alk Undisputed 333 on microphone. Na leo tumetembelea kwenye sherehe ya birthday ya mtu fulani na tumekuja kupiga mastori na WIZZY GANG. Kwa hiyo leo tunakwenda kupiga story na WIZZY GANG kutokea Alexander TV. Unyama unakuwa ni zaidi sana. Aya, WIZZY GANG ni aje?
Fresh yani.
Uko poa?
I got you.
Mishe vipi?
Tunamshukuru Mungu.
Uko poa?
Show.
Naona uko kwenye design ya tofauti kama vile kifalme kifalme, kipasta kipasta, sikuelewi.
Sema nini kawaida? Yeah.
So na leo tumekuona uko kwenye birthday. Hii birthday iko vipi?
Ah, sema nimealikwa mwanangu. Yeah, nipo na Frank Show hapa tumealikwa.
Ni birthday ya nani?
Ah, kuna dada yupo Marekani, sijui anaitwa Sifa, sijui nani. Ila nimealikwa tu hapa.
Kwa hiyo hapa umekuja tena kwa lengo la kuperform.
Na
Umekuja kwa lengo la kuperform.
anisha perform ngoma moja, kuna baki moja tu.
Ni ngoma gani ambayo uliperform?
Bonagana jambo.
Unagana jambo.
Yeah.
Ni vibe gani ambayo watu walikwenda kuipata kwa sababu sisi tulikuwa hatujafika?
Yaani mwanangu umepitwa, yaani vibe ilikuwa kama show show.
Okay, unakwenda kumalizia na ngoma gani kwa sababu tunaona kipindi kinaenda.
Ah, walimwengu yani.
Okay, sawa. Nadhani kwamba tuachane na huko ambapo tupo kuhusiana na birthday. Lakini hapa tuko tofauti kwa sababu tumekufuata kwa vitu vingine. Nadhani kwamba ulifuatilia exclusive ya Kizo Boy. Ulifuatilia exclusive ya Kizo Boy, maneno ambayo alisema na status zake ambazo alikuwa anaziweka. Alikuwa anamaanisha kuwa WIZZY GANG kupitia moto wa founder, WIZZY GANG anakuwa anajikojolea. Hiyo iko vipi?
Sema nini? Wasanii tukipanda jukwani media huku tunajikuta machawa. Sawa? Ila mimi ni rapa mam. Sawa? Ila founder ndo level wao akipitia wanapita, sawa? Ah, niseme kwamba yeye ndo ameogopa kwa sababu alipiga remix mama Makiola. Alifuta ngoma YouTube kwa nini? Anajiogopa.
Ya, hiyo pia ni sababu ya msingi. Kwa hiyo ulihisi ni nini?
Eh?
Ili sababu ya msingi ya kufuta ngoma ulihisi ni nini?
Kuogopa upepo. Yaani aliona upepo wa dogo ni kasi. Alafu ngoma zao, au tuseme ngoma zao zimeshuka dao. Maana dogo anajitahidi hata kwa viewers. Anapiga. Na founder ndo atakuwa dogo wa kwanza kwa hapa kwetu kupiga M. Ila aliogopa akafuta. Ila mimi ni rapa, usinilinganishe na Peti ule.
Watu wa R&B.
Yeah.
Hapo pia amesema kuwa akifanya collab na wewe itakuwa ni matusi tu kwa sababu unafoka.
Sema nini? Na tokea mimi kuimba naye, maana hayui kuimba.
Hajui kuimba.
Hayui kuimba, ni Peti toujours pale pale.
Hajui.
Mimi namchukulia tu Aratoni, Junda, Jaxidayo.
Kizo Boy hajui kuimba.
Mimi nasema hivi, so tena ndio namzungumzia sana ila avume hapana. Ah. Ule kwanza ni msanii chawa. Alafu kwani nikwambie kitu kingine alafu na umfikishie taarifa. Yule pale kwanza. Au basi, sema nini?
Hapo kuna nini hapo? Tupe uone, tupe kibagizo.
Nitasema nao. Ya,
Unasema nao lakini kuna ukweli ambao umeuficha hapo.
nitasema nao.
Gwizi, kuna ukweli ambao umeuficha hapo.
Asema nini? Yule kwanza atulie. Kwa sababu mimi sitakagi mziki eti unanitukana au unanisemea vibaya na mimi nipande, hapana. Hapana. Atulie tu, atulie ni dogo.
Wewe unahisi kwa nini anakuongelea vibaya?
Asema yule ni msanii ambaye anatafuta nyota za watu. Sawa, eti akiona eti huyu ndo ametoka, anataka collab au anataka remix. Sasa msanii gani wewe? Kazi ya mwenzako ishapanda. Kuona ya nani ya founder imepanda. Imepiga sana akafuta. Twende. So muziki hapa kambini na wasanii hapa kambini wanashinda kujielewa kitu kimoja. Sawa? Muziki una vipindi. Amedai mimi nimezima nataka kutolea sijui nini. Akasema hapana. Hapana kidogo ni comment lakini nikasema hapana. Sawa. Wana founder na Team Nation ile ya Waroki na Special.
Okay, talent music.
Talent Music, sawa? Ile ngoma walipandisha, ile video walipandisha pamoja na founder. Sawa? Lakini waliboronga kidogo kwa sababu dogo wangemwacha posti kwanza dogo. Alafu wenyewe wapo waposti.
Ila dogo alistar kidogo, aliwachaga ile Jumamosi akaposti, yeye akaposti Jumapili mwenyewe.
Asina kuambia ndio upepo sasa hivi. Wangemwacha kwanza posti. Na wenyewe ndio wanaposti. Si imeisha hiyo. Lakini ndio kizo. Hivyo unaweza kushangaa remix ya dogo founder hii nani nitatokaje?
Ashaanza kuingiza mambo akina hawezi pale.
Kwa ipiga nani remix?
Yaani ni msanii wa remix, yani hata unaweza ukashangaza kwa mganga ile, mganga yeye mganga anaomba remix ya wale wapitivu.
Bana, kama unavyosikia Kizo Boy, wewe ni msanii wa maremix na kutokea ngoma ambayo alipiga founder ya Nitatokaje, Wizgenge azungumzia kuwa utakwenda kuipiga remix. Na hii hapa na Alexander TV tunazidi kupiga mastori na Mr. Wizgenge. Kama kaa Wiz tunazidi kuendelea. Nimemkumbuka sana brother Alexander Ausa, nusu mtu nusu mashine. We miss you bro. Okay, Wizgenge, kuhusiana na Follow Bugatti alikuwa yuko nje, lakini alivyofika tulikwenda kupiga naye mastori, akazungumzia kuwa kipindi chako wewe kimeisha.
Asema nini? Ndio pale pale nawaambia eti mimi ni rapa. Kuongea na watoto wadogo ba R&B yani kama zambi kwangu.
Bata comprendre retard.
Watakomprendre na retard. Sawa, mimi nasemaga siku zote sawa. Follow ayui kuimba, ayuwaki kuimba. Sawa. Unajua mtu ukiwa na jina, twende kwa mfano hata kwa Mondi, hata aimbe ngoma inaitwa Matako itaenda, au ite ngoma inaitwa kitu fulani Mikojo itaenda. Ukiona kajina ila alichezea brand ila amezima na toujours wapeti badogo 17 de pouvoir bado niko pale pale.
Ya, umezungumza kauli nyingine kuhusiana na kuwazungumzia wasanii wadogo itakuwa kama vile ni zambi. Zambi inatokaje?
Azambi ni pale tu nafasi yako sawa. Kipindi yeye amevuma, najua alikuwa na diet asijui chile ponga sawa. Kumbe mwanangu ukitaka kuvuma kambini sawa, au ukitaka kufuatwa na watoto mwanangu, tembea tu na paketi mbili za Jojo utafuatwa na watoto. So dawa bro, so dawa bana, so dawa.
Mbona mara nyingi wanakuwa wanazungumzia kuwa msanii aje anakuwa anatembea na watoto na watu wengi, inakuwa ni mvuto wa kidawa vile.
Sema unajua nini? Wanapofilia hao wasanii wanaokosa sauti. Kama huyu msanii wa Maoto Ngobio, sawa. Na wewe follow mwingine mchafu, sawa. Inakuja pale eti kipindi chao walichezea nini? Walichezea yani bahati yao. Au niseme kwa follow kwanza, sawa. Alifuatwa sana na watoto, alitamba na alipendwa sana na wazee na watu wengine kwa sababu alianza kwa kuelimisha. Alikuja kufuata mkumbo wa sisi wa Bigoro wa matusi. Sawa? Lakini sisi tushazoeleka. Mimi hata kutukana, hata mama yangu mimi naambiaga mama niache niimbe. Sio yeye anajulikana kwa wazee wengine. Un jour eborekwa lili. Alafu anakuja kuingia kwenye mkumbo wakubwa wa matusi atafeli.
Okay, nadhani kwamba kila mtu anakuwa na freestyle yake na style yake. Na tumezoea Biguru na style yako ya kuwatukana watu na kuwaweka watu hadharani kwa ule ukweli ambao unauona. Na mara nyingi kwa nini inakuwa hivyo zaidi sana?
Sema nini? Na ndio nawaambia wasanii hapa kwetu hawajielewi, hawajitafuti. Sawa? Bigoro mimi zamani nilianza kama wenyewe, nilikuwa imba R&B. Sawa? Lakini nilikuja kupiga hesabu, wapo wengi wenye sauti nyororo. Sasa nitatokaje mimi? Nikaona hapana, ngoja niingie kwenye rapa. Nikakuta kwenye urapa kuna marapa waliotangulia wanaimba. Na ndio maana nikafoje sauti yangu ya hip hop Koromeo. Nimetoboa.
Kama vile una basis fulani hivi kama vile sauti ya Simba.
Ya, ndio maana tena ushauri wangu kwa wasanii wengine. Wasanii hapa kambini tushakuwa wengi, sawa? Twende mfano wanawake nao wanajaa hivi. Sasa kwa nini hapa kambini sijawahi kuona msichana ambaye anaimba ngoma taarabu? Hakuna. Sasa hivi sasa wewe mwanamke unapiga sababu washatanguliwa wengi, piga taarabu itaenda. Mwanaume piga taarabu itaenda. Sawa. Unafuata tu mkumbo na ukifika kwenye media unaanza kutukana waliotangulia, unajitafuta au unajipoteza. Follow atulie, Obio Maotongo atulie.
So, unadhani umemuita Obio Maotongo na Follow pia mchafu. Kwa nini unamuita wasanii wenzako hivi?
Asema nini? Suri nasema nao, ila kwenye media nitaka tu niwahakikishie kama wizi niko pale pale. Nafuata upepo. Sawa. Msanii ni mtu ambaye anaangalia status za watu wengi na anafuatilia kazi za watu wengi. Kweli naweza kutukana OBS ya watu ngo kisa status yake na view naangalia nini? Nafuatilia kazi, ila wasanii hapo wanajaribu kwa kuboost, sawa? Yeah. Twende mfano hata kwa wachezaji mpira hapa kwetu. Alivyotusua Kibu Dennis, sawa, ndio mchezaji wa kwanza kabisa kambini mzima kutoka kwa hapa kwetu kwenda hadi Simba, sawa. Sio kitu kidogo ujue. Ndio hata Dogo Fonda tu mimi namuombea sana afike mbali kwa sababu nataka afike mbali.
Kwa nini? Yani hatupe hata kanjia na sio wanani wasanii tuonekane kama tumepeleka mwingine majuu, kwa sababu kwa wachezaji Kibu ashakamilisha, dogo aende nafanye kazi. Sio wasanii, sio kwa wasanii unakuta rapa anakuja kushindana na R&B. Hapana, wajipange wenyewe. Mimi kuna kazi nitafanya baadaye itaenda, ila sio kusema eti itapiga K ama viewers nyingi kama dogo. Dogo anasapotiwa na brand kwa sasa hivi, ana brand ni habari ya mjini. Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi tumekwenda kupiga story na Follow akasema kwamba wewe unakwenda kufeli. Na hicho kitu wewe umekikataa na ukasema kwamba Follow amefuata mkumbo. Una lipi la kumwambia zaidi sana Follow Bugatti?
Niwaambie hivi, mimi nitamjibugi ule msanii wake anauma mapepo akipona ndio nitawajibu vizuri. Yeah, sema nini? Ni watoto wadogo habana vyanzo.
Na umesema kwamba unakwenda kusema nao soon. Unasema nao kwa staili gani?
Kawaida yangu, style yangu mimi.
Kwa hiyo wote unaenda kuwapiga michano au sio?
Aso wenyewe tu wapo wengi sana, maana kuna wasanii wengine wanakuja ili mradi nijibu watoke. Yeah.
Inakuwa ni hivyo zaidi sana.
Sema nini? Nitasema nao. Yeah.
Okay, pia tulikwenda kuangalia wamesha nani sambaza kabisa ujio wa Dogo atakwenda kupiga show pale Wasafi Festival tarehe 26. Hiyo unaichukuliaje zaidi sana?
Kawaida na asha dogo na hakika kweli kama ni kweli itakuwa ni kweli hivyo hivyo. Ila mimi sina hakika kwa upande wangu, ila nishaona caption wafanikiwe vizuri.
Bana, kama unavyoona tunazidi kupiga mwingi kabisa kutokea Alexander TV. Huyu hapa ni Alex Alke Undisputed 333 on microphone. Bene kamera niko na Zege. Dogo ambao anawakilisha vizuri kabisa watoto wakubwa la madui wananisupport zaidi sana na wanasupport Alexander TV ili izidi kusimama kabisa na iwe imara. Okay, Wizz Gang, neno la mwisho basi kwa mafans wako, na neno la mwisho kwa Follow, neno la mwisho kwa Obio, na neno la mwisho kwa Dogo Founder.
Sema nini? Nataka tu watu wafuatilie kwanza TV Alexander TV. Ila kwa wasanii soon twende. Soon wajipange kwanza. Wapige kolabo wenye kwa shapiga kolabo, washapigaga Obio, yani washapigaga.
Tayari.
Piga sa imagine sasa sauti mbili Follow na Obio zikoje? Hawajui kuimba, wanaforce. Baadaye nitaongea nao chini chini.
Unasema kwamba utaweka kanisa suni. Inakuwaje? Wewe ndio utakuwa kiongozi wao vipi?
Mimi nitakuwa kiongozi wao. Akitakuwa kanisa ya wasanii inaitwa Twabwene ya Church. Twabwene ya Church fresh, soon tu fresh.
Kwa hiyo maadili ya kikanisa hairuhusu hivyo ambavyo upo hapo. Unaweza ukatoa hizo nywele.
Hiyo ni kanisa ya wasanii. Maana wasanii tushakuwa wengi kambini. Yeah.
Na mimi nikafikiri kwamba kanisa ile ya kumwabudu Mwenyezi Mungu ndio wasanii wakuje.
Alafu itakuwa kanisa tofauti, nitakuwa na wapushi. Ikifika Jumamosi nampa kama msanii auto ingia studio ukarekodi. Nampa mwingine hela nenda ukarekodi. Yeah. Ila mchungazi atakuwa ratoni. Yeah.
Na sasa hivi watu wanasema kwamba Wizz Gang uko kimya zaidi sana. Shida inakuwa ni nini zaidi sana?
Najua nilikwambia mimi naangalia na upepo. Sawa?
Ya, tunaongelea kuhusiana na kwa maandalizi ya ngoma yako.
Ndio nilikwambia toka kitambo kwanza. Mimi ni msanii ambao naangalia mbele. Sawa? Mimi sifanyi eti Jumamosi mwingine anaposti na mimi ni posti, hapana. Na kana hizo nikaposti kwa sababu watu wajua, lakini masaa itakuwa tofauti. Yeah.
Neno la mwisho kwa Dogo Founder dogo lako.
Na
Neno la mwisho kwa Dogo Founder dogo lako hujamalizia.
asema nini? Dogo apambane, ndo maisha, akumbuke huku ndo nyumbani, asiwe kama Diki, ila dogo ametoboa.
Bana, ulikuwa nami ni Alex LK Undisputed 333 on microphone. Mbele kamera niko na Zege, na leo tumeupiga mwingi zaidi sana na Wizz Genge. Alikuwa kwenye sherehe fulani ya birthday ya mtu fulani yuko koma mbele, sister fulani, lakini amesema kwamba jina yake anaitwa Sifa, na hapa ndo tumemkuta maeneo hapa, tumepiga naye story moja mbili tatu, tumekuwa mengi mafaili, na nadhani kwamba umetutambua kuhusiana na Alexander TV, kila kitu kinakuwa ni unyama zaidi. Sina mengi la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.